Ya leo, kabla tuingie katika vijana, ni swala ambalo limekuwa likigusiwa sana katika tume ya uchaguzi na vile vile wote ambao wanawania nyadhifa na wapiga kura kuhusiana na jinsi kura zitakavyohesabiwa. IEBC wamesema kwamba sasa mawakala, wanasiasa pamoja na IEBC, kila mtu na vile vile vyombo vya habari watakuwa wanaweza kukusanya matokeo yao ya uchaguzi kama yanavyotokea. Sijui hatua hii unaichukulia vipi Dorothy, wewe kwanza, kabla tuingie katika masuala ya vijana?
Ni vizuri tuangalie vile ambavyo vitu vimekuwa zikitekelezwa huu wakati wote. Sioni tofauti yote ambayo wanataka kuleta saa hii, ni ile tu order of the day. Kila wakati tunangojea hadi 2-3 weeks to election ndio tuanze kuwa na hii shida. Lakini ningependa wajiprepare better for the next elections ndio wakuwe able ku anticipate haya maneno. Hizi vitu wanashinda wakisema zingine hata hazi make sense. Ni muhimu wajitayarishe. Inaonyesha tu hawajaijitayarisha vizuri. Sijui kama ni uongozi wao una shida ama ni wao wavivu, lakini ningependa kuona kujitayarisha for 2027 better.
Njoroge.